Afternoon to you. I hope your Sunday is coming along well. Time to now take a look at the latest and, of course, within and beyond the borders. My name is Robinson Okenye. We begin with the heavy rains being experienced in the country. And Machakos Governor Wavinya Ndeti has advised Machakos County residents to take precaution as the heavy down wreak havoc in many parts of the country. The governor warned that children could be more exposed while trying to cross rivers or even swimming where there are dams, urging them rather to refrain from such places. She further cautioned those under alcohol influence against walking at night, especially when it's raining. The governor revealed that Machakos County was fully prepared to handle emergencies emanating from the ongoing rains. With schools being on long holiday, the county boss urged the children to use their time well and avoid bad company that could ruin their character and time to study. Wavinya revealed that the county intends to roll out a youth program called Machakos Youth Service that will train youth to be self-reliant, at the same time reinvent the Kazi Mtaani project as a solution to high rate of unemployment in urban settlements such as Mavoko.
Watu wa Machakos, sisi tuko tayari. Mlijua tulijiprepare El Nino, tuko na equipment, tuko na kila kitu, tuko tayari kusaidia watu wetu wakati kuna shida. Kwa hivyo watu wajichunge wakati wa El Nino. Nimeona wengine wanajaribu kuvuka mito. Wajamani, tafadhali watoto wakae nyumbani, wasiende kwa dams, kwa sababu kuna watoto wengine unasikia wanaenda kucheza kwa dams ama kuswim huko. Wazazi wahakikishe watoto hawaendi kwa hizo masilanga kwenda kuswim huko, na mali iko mito, watoto tu wakae nyumbani, na watu wale wazima sio kwenda kulewa na kurudi nyumbani usiku. Ukirudi usiku kama kumenyesha, unaweza kubebwa.